Kila mchambuzi wa soka ameshtushwa na namna ambavyo Yanga wamecheza jana katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC na kupata ushindi wa magoli 4-1. Kila mchambuzi amekuwa na maoni yake, lakini wengi hawatofautiani na kuipongeza na kusifia namna ambavyo kocha wao mkuu Miguel Gamondi, raia wa Argentina, kwa namna ambavyo amekisuka kikosi hicho. Licha ya kusajili wachezaji wapya, lakini haijawa changamoto kubwa kwa Yanga kushindwa kufanya vizuri. Mchambuzi wa soka George Ambangile yeye ana maoni kuhusiana na performance ya Yanga jana, na kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika hayo. Ambangile anaandika hivi: Yanga Sports Club walishinda mechi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaingia kuiua, kupunguza mwendo wa mchezo, funga space katikati ya mstari yao yote mitatu, hasa ile miwili ya mwisho. Alafu ni kama wanawaambia Azam FC tufungueni kama mnaweza, bila nyie kuacha space nyuma yenu. Timu imara ndio inavyocheza. Azam FC kuanza na mabeki watatu nyuma sio kosa, bali utekelezaji wake uwanjani na mpango ulikuwa mzuri. Wingback wake kuwakabia juu fullback wa Yanga, pin the back, watatu wa juu na kuzuia utatu wa Yanga kwenye kuanzisha mashambulizi ambayo alikuwa anaanza kwa Jobu, Baka na Aucho, na mistari miwili ya chini kuubana uwanja juu ili kuwalazimisha Yanga hasa Diarra kupiga mipira mirefu. Shida kwa Azam ilikuwa nini? Ukizuia kwa back 3, hakikisha beki wako wakati ya wale watatu wa nyuma hayupo square sana na wenzako, yani kwenye mstari mmoja, kwa sababu ukifanya hivyo inahitajika pasi moja tu ya juu kuwapa shida, na Diarra alifanya hivyo mara kadhaa, na hapo ndio onyo likaonekana. Yanga walianza kutatua swali la back 3 kwa kuwasogeza Boka na Yao juu sana, ili Pacome na Max Azizi kucheza ndani ya zaidi, na hii ikaanza kutengeneza sintofahamu kwa back 3 ya Azam FC. Baada ya Dabo kubadilisha mfumo kurudi kwenye back 4 ambayo ikawa inamhitaji Adolf kushuka katikati ya mabeki wawili, ilikuwa too late, maana Yanga wakaifunga mechi kabisa. Wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji, utulivu, matumizi ya nguvu kwenye maeneo sahihi, wakati sahihi, game over. Not Fei anafunga magoli tu, ndio utaratibu wake. Mbili, ile pasi ya Mudathiri ni moto. Tatu, Boka powerful unit, anatafuna uwanja kwa spidi sana. Nne, Pacome doubling zake zina shida kwa wapinzani. Tano, Mzize dhidi ya waliochoka, anakwaza nguvu kasi. Sita, Jobu plus Baka ishazoeleka moto. Saba, Max anakula nini achoki? Full time Yanga 4 Azam FC 1. Haya ndio maoni ya George Ambangile.